Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii. Usisahau kusubscribe. Sasa upande wa pili, Dowoon pamoja na Kimja wakawa wanasherehekea ushindi wao bwana, na Dowoon akampa Kimja cheni ya diamond au almas, unaweza ukaita almasi nzuri kwelikweli, na kumwambia sasa, shoga yangu, kuanzia leo naomba tukubaliane, tupinge kwamba hatutokuja kusalitiana hata siku moja, sisi ni marafiki forever. Na hawa wawili walijifanya kwamba ndo watakuwa marafiki wakubwa kiasi hiko, lakini Kimja alimjua kabisa Dowoon kwamba kama ameweza kuua watu wote hao, yamkini hata yeye kuna siku atamgeuka. Akaamua kurekodi yale mazungumzo yao bwana. Lakini Dowoon pia naye alikuwa na wasiwasi na Kimja, lakini kwa sababu Kimja alikuwa anajua siri zake zote, sasa asingeweza kumfanyia jambo lolote. Sasa upande wa pili tunaona bibi grandma amewaita Jiche pamoja na Haiwan, akawambia kwamba Doan ni mjamzito, sasa tunawaomba msubiri kwanza mpaka pale mtoto wa Doan akizaliwa na atakapofikisha mwaka mmoja ndio wewe upate ujauzito, kwa sababu Doan anakwenda kuwa mkwe wangu sasa hivi na wewe mtoto atakayezaliwa na Doan, Jicheng atakuwa ni mdogo wako. Sasa Jicheng akamwambia bibi yake pale kwamba mimi na mke wangu hatuna mpango wa kupata mtoto hapa karibuni bibi, sasa wewe usijali na mambo yako. Hawakufurahia hilo jambo, lakini oya, kumbe Haiwan alikuwa ni mjamzito wa mwezi mmoja, yani wiki 4. Sasa Doan alivyohamia tu kwenye ile mjengo akawa mama mjengo, na oda yake ya kwanza ilikuwa ni kwamba abadilishiwe furniture zote mle ndani. Na siku inayofuata akaamka mapema sana kwa ajili ya kuandaa breakfast na kumwambia housekeeper wa mle ndani kwamba asimuite Haiwan. Lakini muda huo bibi akawa ametoka na kumkuta Doan akiwa bize sana, na Haiwan naye ndo ametoka chumbani kwake. Bibi akaanza kumind pale, akakasirika kweli. Bibi anamwambia Haiwan kwamba wewe ni marufuku kumruhusu mama yako mkwe, yani akimaanisha Doan ndio mama yake mkwe na Haiwan, aingie jikoni na kukupikia wewe wakati wewe umelala na bwana wako Na isitoshe huyu ni mjamzito. Lile jambo lilimkera sana Haiwan pamoja na Jicheng, lakini walikuwa hawana namna na hawawezi kubishana na bibi. Sasa wakiwa wanakula mezani, sasa Doan akawa anajaribu kutengeneza kuaminiwa na kila mtu pale, na Haiwan akawa na feel very uncomfortable kiasi kwamba akawa anatamani hata aache kula pale. Sasa nyumbani Haiwan pamoja na mumewe mahusiano yao yakanaendelea kama kawaida, na Haiwan alikuwa hawezi kumwambia mumewe kwamba ni mjamzito kwa sababu ya yale ambayo yametokea so far. Sasa Haiwan alipojaribu kupigia ile hotelini pale, wakamwambia kwamba tumetafuta sana hiyo rekoda lakini hatujaipata, na hapa akawa na wasiwasi kwamba inawezekana Doan amefanyaje, ameibeba ameondoka nayo. Sasa siku moja akiwa anatoka nje ya ule mlango pale nyumbani, Doan akaja na boke la maua anamletea nani? Haiwan. Haiwan alivyomkuta pale nje akakasirika kweli, akapokea yale maua na kuyatupa chini na kuyakanyaga kanyaga na kumwambia kwamba kuna siku na wewe nitakuja kukukanyaga kama hivi ambavyo ninakanyaga haya maua. Baadaye tunaona Haiwan akawa ametoka na kwenda polisi ambako akapewa yale maneno yaliyokuwa yameandikwa kwenye simu ambayo yule msanii alikuwa ameyaacha kwa ajili yake. Haiwan akasema hapana, haya maneno yaliyoandikwa hapa ni fake kabisa, ni fake. Na akamwambia yule polisi kwamba ukiangalia tu haya maneno ni fake kwa sababu hata spelling zingine zimekosewa. Nina uhakika 200% yule msanii Bwana Jang alikuwa hawezi kufanya makosa ya kijingajinga hivi. Wasanii wako makini sana na ni kweli binti alikuwa na point hapa. Wasanii wanakuwa wako makini sana, asasa hawa artist wa kuchora na nini. Polisi akamwambia haijalishi, kulikuwa hakuna kamera around pale na yeye aliamua kujiua. So kama mtu aliamua kujiua, maana yake tunakuwa hatuwezi kuthibitisha chochote. Sasa baadaye Haiwan akawa anatoka pale, akakutana na bwana mmoja anaitwa Son Yu, na Son Yu akamwambia kwamba mimi nitakusaidia kukupa baadhi ya ukweli. Wakawa wameongea pale kwa muda mrefu sana na Haiwan akaamua kuondoka bwana. Lakini Haiwan akati anatoka pale, ghafla akakutana na familia moja hivi, mwanamke na mumewe. Oya, huyu mwanamke alikuwa ni mama yake na huyu mwanaume alikuwa ni baba yake wa kambo bwana. Hawajaonana kwa miaka zaidi ya 10 bro, na hawakuweza kabisa kutambuana pale kwamba huyu ni mtoto wetu bwana.
Na Haiwan alivyowapita pale alijihisi kwamba mbona huyu mtu kama namjua, lakini hakujali bwana, ameenda tu kwa sababu sura zinabadilika bro. Si unajua na wenyewe walikuwa ni watoto wadogo kipindi kile. Na hawa jamaa wawili walikuwa wanaishi kwa ajili ya kuscam, yani kufanya utapeli. Sasa wameamua kuwa matapeli kweli kweli. Sasa lengo lao la kuja hapa lilikuwa ni kwa ajili ya kumtapeli Haiwan, yani huyu mtoto wao, kwa sababu ni muda mrefu sana hawajaonana naye, na wamekuja hapa kwa ajili ya kuonana na yule yule mwamba ambaye ametoka kuonana na binti yetu ili awasaidie kujua Haiwan yuko wapi. Oya, patamu hapo. Sasa siku moja wakiwa barabarani, huyu na mumewe akajikuta anakutana na mumewe, yani ex husband wake, baba yake na Haiwan njiani bro. Akaomba wakae waongee na akaanza kumuuliza kwamba Haiwan yuko wapi. Sasa mshikaji alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mwanamke sio mzuri na angemzingua mtoto wao vibaya mno, na alijua kabisa kwamba huyu mwanamke angempukuta hela mtoto wake vibaya mno. Sasa akaamua kumdanganya na kumwambia kwamba sikiliza wewe, Haiwan ameenda nje ya nchi, anasoma huko na ni kwa muda mrefu sana, hata mimi sina mawasiliano naye. Huyu mama akaanza kulia pale bwana na kutaka kumpokonya simu yake mumewe ili aangalie kwenye simu achukue namba ya Hayaun. Lakini bwana jamaa akamzuia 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 akashindwa. Na yeye baadaye akamuuliza kwamba mtoto wangu yuko wapi? Yaani mtoto wao yule mdogo sasa ambaye ndo Doan. Kumbuka amebadilisha jina sasa hivi. Na mama yake anajua kwamba amefariki kwa sababu aliletewa majivu, kwa sababu Doan hakutaka wazazi wake wajue kwamba yuko hai. Akamwambia kwamba alishafariki. Mzee akaumia sana. Akaanza kusema kwamba I wish ningewachukua watoto wangu wote. Sidhani kama mwanangu angekuwa amefariki by now. Yaani ningekuwa nimewachukua wote mabinti zangu wawili. Sasa upande wa pili Sang Yun anadili sasa hivi na watu wawili, Hayayun pamoja na mama yake mzazi wa Hayawan. Huyu jamaa naye alikuwa ni classmate wa Hayaun na wakiwa shuleni kipindi hiko hadi leo jamaa alikuwa na feelings na huyu binti yetu bwana. So bwana Song Yun akaamua kabisa kumsaidia kwa haraka sana. Jamaa sasa na wazazi wa binti walivyokuja, akaamua kuwachezea mchezo pale sasa na kuanza kuwadanganya danganya bwana, kuhusu location ya binti itakuwa iko wapi. So baadaye akamwambia kwamba sikilizeni, kuna mtu atakayewapigia simu baadaye nini, subirieni, mkipigiwa hiyo simu ndo atakayewapa maelekezo, kwa sababu yeye ndiye anayejua kwamba binti yuko wapi. Basi wazazi wakawa wanasubiri pale, wamekaa kwenye simu wanasubiri kupigiwa video call. Baadaye akawapigia yeye mwenyewe bwana, akajifanya amevaa kininja ninja ili wasije wakamgundua kwamba ni yeye. Akamwambia sikilizeni, ninyi ni wazazi wa Hayaun na mimi ni msoma nyota. Hakikisheni mnaacha kabisa kumtafuta binti yenu kwa sababu yuko nje ya nchi, na mkiendelea kumtafuta atafeli masomo yake yote bwana. Wakachanganyikiwa na kushtuka pale nini. Basi wakawa wameamua kutoendelea na kumtafuta binti yetu bwana. Upande wa pili tunaona Jicheng ameamua kukutana, yani kufanya kikao na Doan, na lengo lake ni kujua ukweli kwenye kile kilichotokea kati ya Doan pamoja na mama yake. Oya, kumbuka Doan ni msanii kweli kweli na anaweza kukupanga hata pale ambapo huwezi kupangika, lakini wewe ukapangika. Anajifanya yeye ndo yuko emotional, yeye ndo anaumia kuliko hata wewe ambaye ndo unateseka na hilo jambo. Sasa bwana akaamua kuanza kupiga uongo wake pale na kujiona yeye ndo victim na kumwaccuse binti yetu kwamba anamsingizia mambo mengi, na akasema kwamba sikiliza, ni kweli mimi nilionana na mama yako siku ile, lakini nilionana mama yako ili kuweza kumuelezea mama yako maisha ya hovyo ambayo mkeo ameishi akiwa mdogo. Ninamjua mkeo tangia mdogo kabisa. Sasa bwana akawa amemjaza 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 kweli kweli kiasi kwamba jamaa akawa amemwamini vibaya mno na akawa anaanza kumchukia mkewe eti bwana. Siku hiyo sasa Haiwan akawa yuko nyumbani anamsubiri mumewe arudi ili aweze kumwambia kuhusu ujauzito aliokuwa nao. Akamsubiri kweli mpaka usiku wa manane, jamaa amerudi amelewa mbaya, yani yuko chakali chakali, hajiwezi, hajielewi. Na alikuwa amemkasirikia Haiwan kweli kweli, yani hataki hata kuzungumza naye pale. Akataka kumwambia vitu, anamwambia mimi sitaki kukusikiliza chochote bwana. Na ikawa ni noma sana. Alikuwa yuko disappointed sana kumuona mumewe kwenye hali ile. Na muda huu sasa Duan alikuwa ameshaanza kuplani kumtengenezea mtego binti yetu mpendwa. Akawa amechukulia advantage kwamba pale nyumbani kulikuwa hakuna mtu, na akaamua kuminvite binti yetu ili waonane, wakae na waongee pale pale nyumbani. Lakini sasa akati wanatembea wanashuka kwenye ngazi, Doan akajifanya ameteleza na kuanguka moja kwa moja kutoka kwenye ngazi na kupiga kelele kubwa sana kiasi kwamba wale maids wasaidizi wa mle ndani wakawa wametoka na kuja pale, wakamkuta amelala chini bwana.
Sasa wale mabeki tatu na wenyewe wakakimbia kuja kumwangalia pale. Walipofika wakamuona amelala chini. Hayauna akamwambia kwamba iteni ambulance haraka sana tumkimbize hospitalini kwa sababu huyu ni mjamzito. Lakini Doan akasema hapana, sitaki kwenda hospitalini, naomba mniache niende chumbani kwangu nikapumzike. Na hilo likampa maswali mengi sana, kwa nini mwanamke mjamzito hataki kwenda hospitalini? Kwa sababu ukiwa mjamzito lazima kuangalia afya yako kiwe kitu cha kwanza kuliko kutaka kupumzika tu nyumbani. Sasa Doan akawa amefurahi kwa lile swala lake kufanikiwa, na akawa na plani kwamba kila mtu akisharudi baadaye atengeneze mtego kwamba mimba imemtoka na kusema kwamba yote imesababishwa na Haiwan. Kwamba Haiwan amenisukuma na mama mkwe sasa, yani bibi, atamfukuza Haiwan pale nyumbani moja kwa moja, na mumewe hatomkingia kifua Haiwan kwa sababu naye ameshafanyaje, amemjaza. Haiwan akarudi ashajua kwamba huu ni mchezo huu, na kumwambia kwamba kwa nini umeanguka mwenyewe pale kwenye ngazi bila sababu yoyote, na haujawahi kuanguka wala kuteleza, na palikuwa hata patelezi pale. Doan akawa na wasiwasi kwamba huyu vipi, mbona kama anataka kunishtukia mpango wangu. Lakini ghafla Haiwan muda huo akakamatwa na nini, na kichefuchefu bwana, akakimbia chooni kwenda kufanyaje, kutapika. Na hapo sasa Doan akawa amegundua kwamba Haiwan ni mjamzito, na Haiwan akamwambia tafadhali usije ukalizungumza hili kwa mtu yoyote. Doan akakasirika sana kwa sababu Haiwan alikuwa ni mjamzito kabla hata ya yeye. So Haiwan ujauzito wake ni wa mbele zaidi kuliko nani? Doan. Na kumbuka Doan amedanganya kwamba ni mjamzito lakini sio mjamzito. Na makumbuka mamake mkwe amemwambia Doan kwamba ahakikishe anajifungua kabla hajaolewa na bwana Jicho. Wakishapata mtoto ndio aolewe na bwana Jicho. Oya, akawa amechanganyikiwa, anapiga vyombo mbaya sasa humo ndani. Sasa bwana akaamua kupata mimba kwelikweli, na akasema ule mpango wake wa kujifanya kwamba ujauzito umetoka hautofanikiwa tena, na sasa hivi ni bora tu apate ujauzito. Akatoka na kuanza kumseduce mumewe alivyorudi bwana. Siku mbili tatu akaenda hospitalini kupima, hakuna kitu. Hey, patamu hapo. Alivyoambiwa kwamba hauna ujauzito na damu yako wewe inaonyesha kwamba itakuwa ni ngumu sana kupata ujauzito. Bro alikasirika, akamwaga mwaga mavitu pale mezani kwa daktari. Baadaye akaenda kupunguza hasira zake kwenda kufanya shopping, na akaingia kwenye gari lake anabamiza milango huko analia, yani kwamba Haiwan anashinda mbele yangu. Kwa sababu alishajiona kwamba yeye ushindi hapa tena ni hamna. Akawaza kwamba kila siku Haiwan ndiye yeye ndo anashinda. Alishinda kwenda na baba, sasa hivi anashinda kwenye hii familia. Yani aliumia sana, akawa analia tu. Na ona sasa Haiwan anamfurahia mumewe na sasa ni mjamzito, anakwenda kumzalia mtoto, na mimi sina kitu na siwezi kubeba chochote. Na sasa akawa amepanga kabisa kwamba ngoja nije na mpango mpya wa kuharibu haya mambo vizuri vizuri kweli. Siku moja wakawa wako kwenye meza wanapata chakula kama familia nzima. Ghafla bwana Haiwan akajisikia vibaya vibaya, akawa anataka kutapika. Doan alivyoona vile akajua hawa waliopo mezani watashtukia huu mpango. Akakimbia na yeye kujifanya anataka kutapika yeye, ili yeye ndiye kila mtu attention ihamie kwake. Akakimbia na kwenda chooni. Sasa bibi akamwambia Haiwan kwamba kimbia, nenda kamwangalie mgonjwa kule. Sasa alipoenda chooni kule, Haiwan naye alivyoingia kule kwenda kumwangalia, akalock mlango na kumwambia kwamba wewe sikiliza, ni marufuku kumwambia mtu yoyote kuhusiana na ujauzito wako. Na akaanza kumuuliza pale kwamba umekuwa mjamzito kwa muda gani? Haiwan akamwambia mimi siwezi kujadili vitu vyangu na wewe, mpuuzi kabisa. Shetani. Vitu vyangu vya private kwa nini nikwambie wewe? So Doan akajiona hana nguvu kabisa, lakini akawa anajikaza na kusema kwamba sikiliza we mjinga, ikijulikana kwamba wewe ni mjamzito akati na mimi ni mjamzito, Yani mimi mama yako mkwe ni mjamzito na wewe mwanangu ni mjamzito, itaharibu sura ya familia yetu yote pamoja na kampuni. Sasa ninakuadvise kwamba nenda ukatoe hiyo mimba ili wewe na Jicheng muendelee kuenjoy, Yani ninyi wawili tu, akati mimi ninajifungua, nijifungue peke yangu na isionekane kwamba sisi sote tuko wajawazito. Mawazo ya huyu binti Duan yalikuwa ni mawazo ya moja kwa moja, hadi Haiwan na yeye alijua kabisa kwamba lazima atakuja kumwambia hivyo, na akasema sasa muda wake umefika, nitakwenda kuonyesha picha yako ya ukweli kwenye familia nzima. Na kwa sasa Haiwan pamoja na mumewe, yani bwana Jicheng, hawako sawa kwa muda fulani sasa. Na bwana Jicheng akaanza kujisikia vibaya. Siku hiyo akaamua kumwalika mkewe ili waende wakapate msosi nje kidogo kwenye restaurant. Sasa Jicheng muda huo pia akawa amepigiwa simu na bwana mmoja anaitwa Sandel. Na Sandel akawa amemwambia kwamba oya, mkeo Jicheng ni mjamzito. Sasa walipofika eneo la tukio, Jicheng akawa bado amekasirika zaidi kwa sababu amepewa taarifa ambayo hajapewa na mkewe.
Akamwambia, inawezekanaje mimi nikawa baba wa huyo mtoto akati tulikubaliana kwamba hutopata ujauzito? Na Haiwan akaanza kumwambia, mume wangu, sikukwambia muda wote huo kwa sababu bibi alisema kwamba haitakiwi mimi nipate ujauzito mpaka pale ambapo Doan atajifungua. Sasa nimekuwa na stress na nikaa nashindwa kukwambia, nikawa sielewi ni namna gani naweza kukwambia, kwa sababu ninajua kabisa bibi yako hatokubali mtoto wetu na wewe usingemfurahia huyu mtoto, ndio maana nimeamua kukaa kimya muda wote. Na hapo baada ya kuongea yoyote, akatoa picha ya ultrasound na kumuonyesha mumewe. Lakini kwa hali isiyoeleweka, bwana Jicheng hakufurahia kabisa kwenda kuwa baba. Akainuka na kumwacha mkewe pale bila kuongea chochote. Baada ya kuona hilo, Haiwan akajisikia maumivu sana na akawa very disappointed. Sasa Duan naye akawa ameamua kufanya mpango wa kununua mtoto. Sasa atafanikiwa kupata mtoto au ndo kutapatapa tena? Basi angalia episode inayofuata ili kujua ni nini kitatokea, au vipi? Usisahau kulike video hii, lakini kusubscribe pia ni muhimu, lakini kubofya alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupewa taarifa pale tu tunapopandisha kazi mpya. See you.